Vijana na watu wote, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mrembe, mrembe, mrembe. Salamia jirani yako, mwambie karibu, mwambie karibu Kibra. Bwana asifiwe. Baba Askofu, karibu sana Kibra Sub County. Imekuwa miaka kabla hatujafika huku, so tumefurahi sisi kama watu wa Kibra kukaribisha hapa Feel at home. Tumesema ni asante. Bwana asifiwe. Tunataka tuende kwa haraka kwa sababu ya muda, hatutachukua muda mrefu sana. Mkutano ya leo ilisimamiwa na wazee. Nataka kuwashukuru wazee, nataka kushukuru Baba Askofu. Hii mtindo ulikuja nayo imefanya tumejua viongozi, na wazee walikuwa wamejificha huko nyuma, lakini this time round tumewapata na tunasema ni asante. Karibuni sana wazee, leo tumewaona mmefika. Bwana asifiwe. Tupate mgeni ama wageni ambao ndio siku yao ya kwanza kushiriki na sisi. Karibuni sana, mtusalamie. Mgeni, kama hata wewe kama ni Mwisraeli na wewe siku yako ya kwanza kushiriki na watu wa Nairobi, wageni,
Haleluya. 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 Kwa majina naitwa Amos Otieno Okoth, natoka kule Kisumu. Mimi ni Chief Minister Kisumu East Sub County. Asanteni sana.
pigie makofi. Mwingine, nani angependa kusalamia kwa niaba ya wageni? Unaona tu ni furaha yako, salamie.
Bwana Yesu asifiwe. Nasalimia baba askofu na viongozi wote kwa jina la Yesu. Mrembe. Mrembe jolweny. Mrembe jokedo. Haleluya. Wazee kwa mama wote mrembe huru. Mrembe joka Yesu. Mimi nikisimama hapa na wasalimia, ningependa kuwasalimia kwa majina. Naitwa Beatrice Atieno Ogutu. Ogutu akiwa hapa ndani, tafadhali amka utu. Bwana Yesu asifiwe. Ogutu wako nje ndio huyo. Haleluya. Beatrice Atieno Ogutu nikiwa mchungaji pale Sidede Assembly Butula Sub County na Mama Sub County Butula. Asanteni sana.
Asante. Wewe mgeni? Haya, salamia. Ama kuja mbele, sijasikia. Karibu. Mpigie makofi akikuja.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni Jubilee, nilikuwa hapo Kabiri. Sasa nimekuwa Nairobi kwa wale hapo Kabiri. Leo ndio nimesikia kuja Kibra. Kwa majina naitwa Benson Mbae, nimetoka Mkoa.
Watu wa Ufunuo. Huyo ni mshiriki wenu, eh? Kabiri asikofunua. Mgeta amepotea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasalimia madhabahu iliyokaliwa na Baba Askofu Mrembe, Mrembe tena, Mrembe tena. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ezekiel Aoko kutoka kule Siaya, nikiwa chair wa vijana Siaya County. Asanteni.
Asante sana. Karibu sana. Tupate wamama vijiji wale ambao wamehudhuria mkutano ya siku ya leo.
Mama vijiji, nyinyi ni watu wa maana sana. Bebeni mikono, nataka kuwaona. Ama simameni. Tuko na mama kijiji wa Mathare, asante sana. Mama kijiji wa Matopeni, mama kijiji Satellite, mama kijiji Ngei, mama kijiji Jerusalem, is it? Kayole. Ule ni wa Jerusalem. Yes, huu ni wa Kayole. Imara Daima. Ule ni wa Siranga. Nani amebaki? Wa Kayole nimesema. Si mnipige makofi. Baba Askofu, hii mkutano ya leo wazee ndio walisimamia. So mtaniruhusu tu niwapee dakika kidogo kidogo wasalamie. Wasione wivu sana, tulipea mapasta last time wakaringa mbele yetu. So wazee, karibuni hapa mbele, nyinyi wote mkiongozwa na mzee Reverend Benson Mia, msalamiane. Wazee wote msimame tu mara moja hivyo, alafu tumalize. Mkuje mbele, baba askofu amesema mkuje hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Profesa pamoja na makuhani, tuwasalimu salamu za Bwana Yesu. Mrembe, mrembe ya Bwana, mrembe ya leo. Wamama pamoja na wazee na vijana, Bwana Yesu asifiwe. Somebody amen. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu profesa, tumepata fursa ya kuandaa ibada ya leo tukishirikiana na washirika wa Nairobi, na tunashukuru kwa hiyo neema na nafasi ambayo Mungu ametupa na imefanya ukaingia katikati yetu, na tunajua kwamba at the end of the day unatuachia baraka. Amen. So kwa majina ni Reverend Benson Mia, mimi ndio mzee kijiji wa Kayole, na kwa hii idara profesa, tuko na chair ambaye ni mwana wa Roy, mimi ndio secretary, treasurer ni Mesha. Ako wapi Mesha? Ako security nje. Alafu tuko na organizing ambayo ni Maroko. Praise God. So we are organized. Na najua kwamba Mungu atatupeleka mbali. So Mungu awabariki. Tunataka tuanze na wale wadogo ndio tumalize na wajadolo hapo.
Haleluya. Haleluya. Loso kwa mdomo mrembe. Haleluya. Haleluya. Mrembe nyote. Mrembe tena. Juma timango. Haleluya. Hata mimi niko na furaha. Karibu Nairobi kiongozi wetu. Mimi naitwa Nicholas Odipo Gojo, mzee kijiji Mathare Assembly, Mathare CPO. Asante. Haleluya. Ko asikii poa kidogo.
Madhabahu matakatifu yaliyokaliwa na Baba Askofu, Chief Ministers, makuhani, mrembe wote, mrembe tena. Basi wazee, wa mama, vijana, mrembe wote, mrembe tena. Basi mimi niko na furaha siku ya leo, nimepata leo nafasi kusalamia ibada ya Baba Askofu. Hii mikutano nyingine nakujanga, lakini sababu ya kikazi inatokana kabla sijasalamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niko na furaha leo nimesalamia mkutano wa Baba Askofu, kwa hivyo niko na furaha sana. Majina Nicholas Amena, mzee kijiji Ufunuo Assembly, Dagoretti South Sub County. Barikiwe wote. Hakuweza kukuja sababu ya kikazi.
Profesa, viongozi wote ningependa kuwasalimia. Hamjambo, jambo tena, jambo ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Kwanza kwa majina naitwa Mzee Kijiji Joshua Madekwa kutoka Imara Daima. Nina furaha kuu kwa sababu nafasi tumepewa kwa mara ya kwanza Nairobi, wasee vijiji kusimamia ibada. Haleluya. Kwa hivyo tunashangilia, tunafurahia kwa sababu Mungu ametenda jambo.
Mara nyingi wazee hawajafanya kitendo kama hiki, lakini kwa wakati wa sasa tunaona tumepewa nafasi. Haleluya! Si Mungu wa Israeli awabariki. Ko ako mashambani, yeye ndio mlinzi. Mungu awabariki.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Askofu mkuu, makuhani wote, mirembe. Mirembe tena. Mirembe ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wote, wazee wote, mirembe. Mirembe tena. Mirembe ya leo. Ni furaha kubwa kikao hii wazee kuandaa mkutano kuleta baba askofu Nairobi. Ni vyema pia sisi tumepata nafasi, tunajivunia. Semeni haleluya. Sio ni chief minister, sio ni mapastors, sio ni makohani, lakini sasa ni wazee wa vijiji. Semeni haleluya. Ni furaha kwetu kama wazee wa vijiji, tumesimama imara na tunazidi kuendeleza neno la Mwenyezi Mungu. Jina langu Samuel Amon, nikiwa mzee wa Matopeni. Mbarikiwe sana baba, karibu Nairobi. Ko wangu yuko nyumbani, yeye ndio mlinzi kule, sisi ni kutafuta, naye mbarikiwe.
Basi haleluya. Haleluya. Basi mkutano ya leo ambayo imekaliwa na profesa na archbishop wetu, wakoani na viongozi mbalimbali, na wasalimu katika jina la Yesu. Mrembe, mrembe tena, mrembe ya Bwana. Basi kanisa kwa jumla, mrembe, mrembe tena. Basi niko na cheo kama organizer, lakini nimeona umri nikasema ninyakue kwanza, sababu kuna mafundisho tulipokea na lazima tutumie. Haleluya, haleluya. Basi kwa majina ni Eric Maroko, mzee kijiji wa Kariobangi. Na vile tunajua ya kwamba kuna foundation, na foundation ya kanisa ni kijiji. Ni kijiji na kijiji ni mzee kijiji na mama kijiji. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo leo tunajivunia sana kwa sababu foundation wa kanisa imeleta askofu Nairobi. Haleluya. Na kwa hayo machache mbarikiwe. Kwa ofisi naye imewapanga kazi, kuna mahali anashughulikia. Asante.
Basi semeni haleluya. Semeni haleluya. Bwana Archbishop yetu, makuhani yote, salamu katika jina Yesu. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe kimoro. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Amoso kanda dutu mrembe uru. Mrembe wana wa Yesu. Mrembe wa mama. Mrembe tena. Mimi siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu ni siku yangu ya kwanza kwa kusimama kwa mbele ya Archbishop wetu. Bwana siwe sana. Haleluya. Haleluya. Nimesema ni asante sana kupata hii nafasi ili niongee mbele ya Nairobi Sub County. Bwana siwe sana. Nairobi Sub County. Oh. Asanteni. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Basi mimi kama mzee kijiji sina neno ambao unaweza kuongeza, na raha tu ndio niko nayo, na jambo ambao nitasema, kusema kweli, nimeona kama wazee wamepewa nguvu ili ainue kanisa la African Israel Nineveh Church katika Nairobi. Bwana siwe sana. Kwa sababu hii report nimekaa kwa Israeli miaka mingi na sijawahi kuona kusikia mambo kama hii tena. Bwana siwe sana. Kwa hivyo nimshukuru sana. Mimi naongea kama mzee kijiji ya Kokrachar, Dagoretti North, Kawangware Estate. Na Mungu abariki ninyi na hayo. Asante.
Viongozi waliokalia madhabahu ya leo, mrembe mrembe sana, mrembe ya leo. Haleluya, mrembe nyote, mrembe ya baraka, mrembe ya furaha. Mimi naona nyuso yenu imeng'aa, imeng'aa kabisa. Haleluya. Mi kwa majina naitwa Meshack Otieno, mi ndio mzee eneo askofu.
Nimewakaribisha nyinyi wote, maji iko mtakunywa. Sauti ya nyama pia nasikia pale. Haleluya. Nimefurahia sana kwa ugeni ya leo, na nyinyi mnawakaribisha nyote katika Lang'ata Assembly. Lang'ata Assembly, Kianda kijiji, Kibra Sub County. Haleluya. Ikiwa mimi ni mzee wa Lang'ata Assembly, nimewakaribisha yote, msikie uhuru, na vile nilisema bado natangaza, ukijisikia kidogo, wanaume ni hapa chini, hapo kona, viongozi ni ile mlango ya mwisho kabisa. Kama wewe mshiriki, usiingie kwa viongozi tafadhali. Wamama mtapanda stairs juu kidogo, mupande juu, hapo pia ni mlango mitatu. Viongozi ni kule mwisho, usigongane na kiongozi tafadhali. Hapo nje msikanyage maua tafadhali, mpatie bajeti mingi. Iko mahali mtu anaweza pitia, so pita mzuri, ukitoka usikanyage maua. Kama uko na swali unitafute. Nafikiri umemaliza. Iko swali lingine? Koo jatelo niko na koo, lakini hapo nyumbani. Wacha kucheka, unacheka na mimi ndio naongea tafadhali. Haleluya. Koo hako nyumbani kwa sababu gani? Sina wazazi, yeye ndio kama analinda boma. So akikuwa mzuri nyumbani, niende niingie nipate nyumba iko safi. Simbarikiwe sana.
Haleluya. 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 Hop, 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 hop. Na nasalimia viongozi wetu wote. Haleluya. Mirembe tena. Mirembe kwa Yesu. Haleluya. Hamwezi kujua kwa nini nimemuita, lakini mimi nimejua. Kwa hivyo huyu ni mtumishi wa Mungu kutoka Kibra, na watu wanafikiria yeye ni wa hapa. Haleluya! Naona kama watu wanacheza, na msicheze, msicheze. Yule atacheza na sikini atashaguliwa tu vipote vipote. Haleluya, haleluya! Sisi tuko na Mungu yuko na yeye amekuja kutusaidia, kutukubariki na tufanye kazi zote chini yake. Nimepiga asante kuu baba wetu kuja hapa, na tuko nyuma yako, tuko nyuma yako kwa kila kitu, kwa kila jambo na silaha zote. Amen. Amen. Viongozi wetu wa mama, mrembo wote, mama wote kwa jumla, mjambo? Mrembe sana, mrembe kwa Bwana Yesu. Wazee wetu wote hamjambo? Mrembe wote, mrembe kwa Bwana Yesu. Mimi nimeshukuru na nimepiga asante vile Mungu ametufanyia. Tumefanya hii kazi, tumefaulu vizuri na tumewaleta hapa ili msikie nami. Yule anataka neno achukue na ashike na asicheze nayo. Haleluya, haleluya. Sisi ni wazee, lakini kwa udogo mimi ni mdogo sana mbele yenu. Haleluya, haleluya. Msifikirie ni dhiaka mnatumia hapa. Yule ambaye anajua anakaa juu, arudi chini mpaka aanze tena upya, ndipo utamuona ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo nawasihi sana vijana wetu, vijana wetu, mjirekebishe, mjue ufalme wa Mungu inatoka kwa kitu kidogo tu, lakini huko juu mtajua ukweli iko wapi.
Asanteni. Kwa jina naitwa Reverend John Makori, mzee wa kijiji wa Satellite, ndio makao yetu makuu.
Basi profesa wetu, Bishop, makuhani wote waliofika katika siku ya leo kwa madhabahu, mrembe mrembe sana, mrembe kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The tree sways, the tree sways. Unajua miti ikifanya hivi inamaanisha Mungu anaifanya ipate hewa safi. Hebu fanya hivi nione kama mko live. Bwana asifiwe. Bishop wetu na tunashukuru sana kwa sababu ya kuja kwako Nairobi ukisimamiwa na wazee. Hao wazee walikuwa wamejibwaga. Unajua kujibwaga ni kujiwachilia. Walikuwa wanaona kama hawawezi hii kazi. Bwana asifiwe. Lakini wewe mkutano wetu huko ni unaweka mpaka wazee wa vijiji wanakuwa na mkutano yao. Lakini wazee walikuwa wanakaa tu wakirudi rudi nyuma wanaogopa ogopa. Sijui walikuwa wanaogopa nini. Sasa hii wamejitokeza, wamefurahi. Bwana asifiwe. Lazima tufanyie Mwenyezi Mungu kazi. Nyinyi ndio mnafanya kazi ngumu. Mnatoa mtu kwa kichaka, mnaleta ndani ya hekalu. Mtu akipigana na bibi, wewe ndio unaenda unafanya hiyo kesi. Wazee wa vijiji ndio wanafanya kazi ngumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kwa vile mnajiwachilia, mnaogopa ogopa, ndio maana siku ya leo kama mmesimama imara kama simba, mnasema mnafurahi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi pia nashukuru Mungu kwa sababu bishop wetu amekuwa hapa. Sasa unajua leo tutamwagiwa tu mafuta. Mafuta ile ya hewa unajua. Hata kama ana ile ya chupa. Bwana asifiwe. Ile maombi ataomba wazee wa vijiji watasimama imara. Haleluya. Kwa majina ni Mzee Joseph Otieno, Mathare 4A kijiji, Ngei Pastorate, Ruaraka Sub County. Kosi simama salamia watu. Wapi ko? Para wacha kwa nyuma, kwa kuja.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nimesalimia kiti ambayo imekaliwa na viongozi kwa jina la Bwana. Mjambo. Jambo tena. Jambo ya Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Mkutano kwa jumla, mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya leo. Kwa jina ni Joyce Adhiambo Otieno, kwa mzee kijiji wa Ngei. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Basi haleluya, haleluya. Baba Askofu, makuhani, viongozi wote, mrembe, mrembe tena, mrembe kwa furaha. Basi haleluya, mrembe nyote, mrembe tena, siku ya wazee eh? Basi mimi niko na furaha sana kwa siku ya leo nikisimama akiwa profesa hapo hapa. Profesa, umekaribishwa Nairobi County na wazee. Feel free. But Mrembe Duto, I may call the day of this Sunday a special day. Kile unakula leo ni special. Ukitembea ni special. Ukilala leo ni special. Praise the Lord. Praise the Lord. Martin Ongore, mzee kijiji Korokocho kijiji. May God bless you. Oh, poleni sana. Ko analinda boma kule nyumbani sababu niko na ng'ombe moja. Sasa hatuwezi wacha ng'ombe kule na kuje huku, lakini atakuja mtamuona. Lakini today kama ingekuwa na nafasi tungenena kwa Biblia ili askofu ujue wazee wanajua Biblia. Sababu tunasema wazee wazee wazee, lakini haujui nani anajua Biblia. God bless you all.
Basi haleluya, haleluya. Basi kiongozi wetu Askofu Bishop John Mwere Pili na pamoja na viongozi wote makuhani, Minister na wasalimu katika jina la Bwana. Mjambo. Mjambo tena. Asante. Basi haleluya. Wamama pamoja na wazee pamoja na mtoto ndani na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Basi haleluya. Mimi nashukuru sana siku ya leo kutambulika kama waziri mbele ya askofu wetu. Nafurahi sana. Karibu askofu pande yetu. Ya pili, askofu, asante kwa kuonekana huku. Nafikiria ni hii mara ya pili sasa, nimekaa sana sasa. Asante kuleta harufu yako, tunuse tu, hatujui siku gani utarudi, kwa sababu siku ya leo nafikiria haijawahi kuwa siku ya leo, haijawahi kuwa wazee wa kijiji waandae mkutano kama huu kuona askofu. Kwa hivyo nafurahi, karibu sana, na sijui itakuwa siku ya mwisho ama basi. Nafikiria wakati alikuwa hapa siku hiyo karibu miaka 10 hivi iliyopita, lakini leo tunafurahi. Unajua kuna hatukuwa nafasi ya kufikia, kwa hivyo tulikuwa natetemeka sana tutamfikia namna gani, lakini asante kutupanga mpaka tukufikie tupate kuongea mbele yako. Sisi washiriki namwambia na nimwonyeshe kwamba kama mjui siku za mwisho ziko, lakini namkumbusha siku za mwisho kila mtu ataongoza. Sijui kama mnajua, kama mjui msome Daniel atamwambia hiyo maneno, Daniel 12 kuanzia 8 mtapata maneno hapo, kwa sababu si rahisi mimi kusimama mbele yenu kuongoza. Nitasimama namna gani? Kwa sababu maandiko inathibitisha kila mtu ataongoza. Daniel mmoja msome. Kwa hivyo sina mengi. Jina ni Wycliffe Isaya, mzee kijiji wa Siranga. Asante. Kama niko wacha akae nyumbani.
Haleluya. Haleluya. Profesa minister wangu pamoja na machifu Kowani seniors, Mrembe Kanda, Mrembe zaidi, Mrembe cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wa mama kwa vijana, Mirembe bosi, Mirembe zaidi. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wacha nishukuru mzee kwa kuchukua hii nafasi kusema kwamba kila fungo la kumi baada ya nyinyi kutoa ile matoleo aje atufundishe. Jambo lile limetuweka katika kiwango kingine. Semeni haleluya. Na kama wewe watu wakienda kwa kaunti, wewe unabaki kule, una shida, kuna mambo mengi sana unapoteza. Mimi nitasimama tu kwa niaba ya wazee wenzangu niseme kwamba mmeona wazee wengi mkiwauliza ko nasema nyumbani. Semeni haleluya. Hii ni jambo mbaya ama ni tena ni nzuri? Semeni haleluya. Mimi nataka kuambia hivi, tukiwa hapa Nairobi, mimi nimeanza kuwa kama mzee na nimeona kuna shida. Shida pahali nimeona ni kwamba kuna watu ambao mmekaa tu hapa na ile makanisa yenu ya nyumbani hamjulikani. Mimi namwambia kama mzee, wewe tunakujua hapa Nairobi, lakini nyumbani ufanye nini? Hujulikani. Nafikiri vile mnaona pengine mnaweza laumu wazee, lakini wazee nyumbani wanajulikana, wanachukua majukumu ya kule nyumbani, lakini nyinyi ni hapa tu, hapa tu. Ikifika sasa ni jambo limekushika nyumbani na hapa nyumbani una shida, haujulikani. Mjaribu sana Unapofanya hapa kazi, hata kule nyumbani ukahusike. Nisipowaambia hakuna mwingine atawaambia. Mjulikane, kazi ikitokea kule nyumbani unasikia wanahitaji kufanya baraka, participate. Kuna kanyumba wanataka kuongeza pale, wasaidie. Hiyo ndio sasa itakuwa vizuri. Ndio umeona kwamba wazee wengi wana msingi nyumbani. Hata mimi usiniulize ko. Bwana apewe sifa. Mimi nimeoa, niko na mke mmoja na mimi sirukaruki. Bwana apewe sifa. Na mngojea tu yeye tunapokutana basi. Lakini mimi naamini ya kwamba kuwa na representative nyumbani ni jambo la maana. Bwana apewe sifa. Lakini haimaanishi ati akuje hapa, anaweza kuja siku ambao si ya kanisa na arudi kwa shughuli zingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maisha tupange pande yote. Mimi ninataka kumshukuru profesa vile alipanga tuweze kukuja hapa na tuna share neno, imefanya wengine tumejuana, imefanya wengine tuko katika kiwango kingine. Mimi vile unaniona hivi, mafunzo yake ile nimepokea, huwezi nifikia, niko mbali. Bwana apewe sifa. Wewe ukiendelea kufikiria oh nini nini, hiyo ni shauri yako. Mimi niko tofauti. Mimi nachapa tu hatua ya kuenda mbele. Ndio unaona wazee wakiitwa tuende tukae pamoja na kimbia pale nafika. Tukisema tunataka tutoe kiwango kilani, tunajaribu, tunakopa, tunaweka. Lakini wengine msingoje bishop akiwa hapa mkakuja kudanganya na kuonyesha kwamba tumekuwa pamoja vyana vile. Bwana apewe sifa. Fanya kazi ukiogopa Mungu, acha kuogopa ati wakati bishop wako hapa ndio unaweza fanya kazi. Awe asiwe, fanya kazi. Ni ya Nineve. Wangapi wametoa pesa ya simiti ile ilisemekana pale Makama Assembly? Kuna simiti inahitajika Nineve. Assembly gani zijatoa? Kuna assembly ijatoa hiyo? Kama uko hapa na hujatoa, yeye ndio ninasema participate nyumbani. Bwana apewe sifa. Siko hapa ati uniweze mwana wa roho ni mzuri, mimi sikuangi mzuri. Bwana apewe sifa. Jambo tu la maana mimi naweza sema sisi ni mandugu na madada na tuheshimiane tukiwa kitu kimoja. Kwa hiyo upendo mzee ametuletea, tufanye kazi tukiwa kitu kimoja. Mimi nataka kushukuru hii timu ya wazee kwa sababu wengine walifikiri wazee wataweza kweli, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumeweza. Mzee amekuja hapa, yeye kuja hapa hivi ni furaha kwetu. Sasa wacheni tukae chini, tushikane mikono, tufanye kazi ya Mungu. Anayeongea ni mzee wa Maringo ambayo iko ndani ya Makadara Sub County, Nairobi County. Mungu awabariki sana.
Haya, tuwapigie makofi. Wamesema hao ni wazee, si ndio? Wazee si wale ni wazee. So msisumbue wazee sana. Bwana asifiwe. Mama Assemblies wale ambao wamehudhuria mkutano. Mama Assemblies. Haya, hakuna. Bwana asifiwe. Mapasta tuliongea, tafadhali kama hujaniona ukuja hapo nione. Nilisema mambo ya kiroho haitaki mambo mengi, sawa sawa. So ile mambo tulisema ya 1200 ya simiti, tafadhali kama hujaniona ukuje hapa unione. Ya pili, kama huja submit form yako ya 10%, tafadhali pia ulete hapa nione. Chief Ministers, tusimame. Chief Ministers. Bwana asifiwe. Tuko na Chief Ministers wengi hapa sana. Tuko na Chief Minister wa Naivasha. Asante sana, karibu mgeni wetu. Tuko na Chief wa Diaspora Margaret, karibu sana Ongata Rongai. Tuko na Chief Miriam Embakasi Central. Tuko na Chief Minister wa Dagoretti North Reverend Milka. Tuko na kwa niaba ya Profesa, tuko na Madam Quinta Ochieng anasimamia kwa niaba ya Profesa Ruaraka Sub County. Kuna Reverend Evans Achar Kamkunji, huyu ni diaspora. Reverend Boniface Ochieng Nyando, the great Nyando, karibu sana Nairobi. Thank you very much.
Tuko na Reverend Moses Onunga, tuko eneo lake, Baba Askofu, Kibra Sub County. Tumeshukuru Reverend kutukaribisha. Thank you very much. Kuna Reverend Makoa Justice, Embakasi East, mtu wa nguvu. Tuko na Reverend Eliakim Yogo, Mathare Sub County. Tuko na Reverend Ogelo Kajos, Starehe Sub County. Thank you very much. Kuna mgeni wetu ambaye ametutembelea, karibu sana from Kisumu East. Eh? Thank you very much, Bill, most welcome. Tuko na Reverend Festus Kaguli, Lang'ata Sub County. Tuko na Reverend Moses Burudi. Yeye nitakupea tu dakika moja usalamie kwa sababu umepotea sana. Tuko na Reverend Benson Mia Roysambu, kuna Reverend Daniel Ouma, Embakasi West. Si Mungu awabariki. Salamia kwa niaba ya Chief Minister. Oh, tuko na Reverend mwana wa Reverend Kasarani. Thank you very much.
Bwana asifiwe. Basi baba wetu pia ni profesa pamoja na kikosi chake kutoka Nineve na viongozi wengine wote, nataka kuwasalimu hamjambo. Jambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nachukua nafasi kuwasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Jambo tena. Jambo ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku moja ambayo Mungu amenipa. Ninashukuru Mungu kwa sababu hii siku Mungu anataka nimtumikie vizuri mpaka afurahie jinsi ambavyo nimefanya kazi yake. Bwana asifiwe. Hiyo ndio furaha yangu niko nayo kwa siku ya leo, kwa kuwa nimepata nafasi tena kuja niweze kuwa katika ibada ya siku ya leo, ibada ya wazee ambayo imeongozwa na askofu mkuu. Bwana asifiwe. Nimepotea muda kwa sababu ya mambo ya kazi, na Mungu amenijalia nikaweza kufika tena, nikaweza kuwaona, ninafurahi. Hamjambo wote? Jambo tena. Basi Mungu awabariki naye. Reverend Moses Burudi.
Asante sana, karibu sana Reverend Moses Burudi. Bwana asifiwe. Baba, tumetembelewa hapa na mabishops wa county kutoka sehemu mbalimbali, wamehudhuria mkutano wetu ya 10%. So wacha tu niwapee 0 seconds waseme majina. Karibu sana Bishop.
Profesa, makuhani, makuhani wote na wasalimu jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Mrembe Israeli, mrembe tena. Bishop Michael Ombima, CP Embu County. Mungu awabariki.
Kwa wangu kama ako hapa tusalimie. Kwa wangu ako wapi? Ako nje? Wapi kwa wangu? Karibu kwa. Karibu mama, salimia mkutano wa Baba Askofu.
Bwana asifiwe. Baba siku leo hamjambo? Hamjambo tena. Washiriki wenzangu, wamama na wazee, Bwana asifiwe. Beatrice Kibuli.
Kwa Bishop wapi? Bishop? Baba Bishop wetu Profesa Makoani na viongozi, mjambo nyote, mjambo ya furaha. Waumini wetu, wachungaji, chief minister, wazee vijiji, mrembe nyote, mrembe rangi, mrembe ya furaha, mrembe ya siku ya leo. Mimi niko na furaha Baba Askofu, kabla mtu hapa nielekea kwa dakika moja. Tulipoanza mpango ya kutembea kila fungu la kumi, wengine wanasema kwa tunatoka kuliko Nairobi, na hawakujua kwamba Mungu mwenyewe amepanga mambo mazuri kwao. Haleluya! Na kitu ya furaha tumefaulu, sababu ibada ya mzee itakuwa tarehe 5 mwezi ujao, mwezi wa 10. Viongozi wote, chief minister, wazee vijiji, mama assembly wote, kaunti wote wanajumuika pamoja ili kuandaa hii sherehe pamoja, tukifunga hiyo kipindi na pia Tungoja pia kipindi kingine pia kipya. Kwa hivyo mimi niko na furaha kama askofu. Na najua Nairobi inasonga mbele. Na mimi kama Bishop wa Taveta tutasikana pamoja tuone ya kwamba Nairobi imesonga wapi? Imesonga mbele. Hadi Reverend Bishop Taita Taveta, Mungu awabariki sana. Tarehe 10 mwezi wa 10 nimealika huko, kwa hivyo mtanipeleka na basi kubwa sana baba askofu. Huwa napata na kualika unipeleke kwenda kuripoti mwezi wa 10 tarehe 5. Mungu awabariki.
Mpige makofi ya kupeleka. Haleluya. Haleluya. Cha baba wetu Askofu Mkuu Profesa pamoja na wageni wote, kuhani, maroho, kuhani na wageni wote kwa jina la Yesu. Karibuni sana. Haleluya. Haleluya. Wazee mlembe. Mirembe cha Yesu. Mlembe sana. Wamama mlembe. Mlembe mlembe. Mlembe ya fuko la kumi. Haleluya. Mimi kwangu ni furaha kwa sababu vile mambo inaenda. Haleluya. Saa hii kila mtu ana nguvu ya kufanya kazi yake. Si unaona wazee vile wanaringa. Juzi mapastors waliringa. Saa hii mabishop tunaringa. Haleluya. So ni furaha, nashukuru baba wetu vile Mungu anakuongoza kwa mipangilio vile inaenda. Inafanya kila mtu anajisikia mahali yako ama kwa kiti kile ambacho ako nacho, anajua kumbe ana uwezo mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. So tushikane mkono wapendwa, tushikane na bishop wetu ili Israeli iende mbele. Haleluya. Sitaenda kwa mengi kulingana na saa. Ni Right Reverend Esther Queen Wandera, Bishop County wa wapi? Nyasaye Israeli mkazi. Mpigia makofi hapo.
Asante sana, karibuni sana maaskofu, tunawapenda. Bwana asifiwe. Wale ambao mlikuwa mnafanya kazi kwa county tukingoja white smoke, simusimame tu muwevu. Ulikuwa kwa county, tafadhali tusimame tu tuwave kwa sababu ya muda, ndio nipe county treasurer tusalamie. Muwave tu. Thank you very much. Bado mnangoja white smoke, iko karibu tu, usijali. Bwana asifiwe. Wacha nilete CT pia tusalamie, alafu tuendelee.
Haleluya. Haleluya. Nasalimu baba wetu askofu na makuhani na machifu wote, mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya leo. Haleluya. Haleluya. Wamama wote mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya leo. Wazee mrembe. Mrembe kendo. Mrembe ya leo. Basi nami pia nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu mwema. Kwa majina naitwa Miriam Juma, City wa Nairobi. Mubarikiwe nyinyi wote.
Asante. Bwana asifiwe. Hebu kama jirani yako analala, muamshe, mwambie imefika ile saa. Bwana asifiwe. So wacha nichukue hii nafasi nikaribishe registrar wetu ambaye ata introduce wale makuhani wamebaki, alafu tuletee baba askofu au tuendelee. Karibu sana registrar. Bwana asifiwe. Matangazo ni kwamba next month viongozi wote ndio watasimamia kukuja kwa baba askofu. Viongozi wote kuanzia kijiji hadi county. Bwana asifiwe. So tarehe 13 baba askofu ambaye ni bishop wetu wa county ametukubalia tukuwe na kamati kule Buruburu ya kupanga hayo maneno. Tutaanza kamati yetu saa 10 kamili. So tafadhali usikose kufika, ndio itakuwa Kamati ya kwanza ambayo tutakuwa nayo kama viongozi wote. Bwana asifiwe. So tumewakaribisha wote. Mambo baba tena amekubali, tulinunua ploti hapa Nairobi na tusipojichunga maybe Nairobi kuna watu. Bwana asifiwe. So hiyo siku tena tutakaa chini, wale ambao tulikuwa nayo kwa development, tunataka kuongeza watu wengine wengi, tukue timu kubwa ambayo ataongozwa na baba askofu. Tutakaa chini na tupange venye tunaweza jenga hiyo plot. Bwana asifiwe. Yeah. So hiyo mkutano, tupige baba askofu makofi. Amesema yeye ndiye atakuwa chair wa hiyo kamati, so nyinyi wote mmekaribishwa. Sawa sawa. So tutakuwa na mpango tena ya hiyo mambo yetu ya ploti, tusiache iende, at least tunataka tuijenge. So tutakuwa na mkakati venye tunaweza fanya, hata kama tutajenga mabati tu kwanza ishikilie hiyo land isiende, will be better. So tumewakaribisha nyinyi wote Buruburu tarehe 13. Mbarikiwe sana.
Tumpigie makofi yetu wetu. Asante sana. Baba wetu Profesa, makohani, tusalimiane mjambo wote. Mjambo tena. Bwana asifiwe. Mkutano wa kaunti Nairobi, tusalimiane hamjambo wote. Mrembe kande. Mrembe ya Yesu. Bwana asifiwe. Kabla sijasema kitu, ni makohani tusimame. Wale makohani wote tusimame. Simameni makohani wote. Bwana asifiwe. Nafikiria kwamba kitu ambacho tunataka sana ni neno la Mungu, si ndio? Mafundisho, si ndio? Mafundisho na maombi, hiyo ndio muhimu. So makuhani tuseme, Baba wetu jambo, Baba wetu karibu, karibu ni leo, karibu Nairobi. Asante sana, tuwapigie makofi kwa niaba yao.
Basi haleluya, Baba Askofu Profesa Mrembe. Basi haleluya, mkutano kwa jumla, mrembe, mrembe ya Bwana Yesu, mrembe ya kazi ya wazee wa vijiji. Basi nami pia nishukuru siku ya leo vile Mungu ametupa nafasi tukutane hapa pamoja. Haleluya. Wangapi wako na furaha kama baba yetu yuko pamoja nasi? Haleluya. Baba, tumekukaribisha Nairobi, kuja usaidie sisi, roho inuke, tufike pale pazuri. Haleluya. Kwa sababu najua kama hapo hapa ile mafundisho, hata ukichukua kitu kimoja anaweza kusaidia wewe usukume wakati. Haleluya. Ni hayo tu ndio naweza sema. Senior Priest John Orumba.
Asante sana Senior Priest. Pia mimi kwa majina Right Reverend Michael Enzo, nikiwa Senior Priest na pia ni registrar katika shule yetu ya KMTC ya Biblia.
1 2.
Nataka kushukuru watu wa Nairobi County, viongozi wote kwa kazi ambayo mnafanya na muendelee hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi County ni kielelezo pamoja na Vihiga County. Hizi kaunti mbili zinawakilishwa na baba wetu profesa akisimamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa hapa Nairobi ujue ya kwamba ukiwa katika cheo chochote unafanya kazi kwa niaba yake, sababu yeye ndio Bishop County wa Nairobi County. Bwana Yesu asifiwe. So mmebarikiwa kuwa na bishop wetu mkuu akiwa daktari, akiwa profesa, kuwa county bishop wenu. Watu wengi wanamtamani, lakini nyinyi mnamuona kila wakati, kila mwezi mnamuona. So mko na furaha. So mpigie makofi. Asanteni sana, asante sana. Shule imefunguliwa hapa kama wewe kiongozi.
Naona vyeo vyenyu mnajitangaza vizuri sana, lakini sitaki ya kwamba uwe na aibu ukisimama mbele ya mataifa ama katika assembly yako hujui kuhubiri. Vile naona wazee wameanza kuwa sharp sharp hapa, wanaweza kunyang'anya wewe pastor hata kuhubiri na watu wamfuate zaidi kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona kazi zao zinaenda vizuri kwa sababu gani? Itakuwa kwa sababu wanakuja mafunzo katika Buruburu. Mimi kiini yangu kikubwa sana kuja katika kaunti hii, huwa nakuja kwa mafundisho, na mafundisho haya yameidhinishwa na profesa ya kwamba kunipa ruhusa ya kwamba nije hapa kila siku yake ya fungu la 10 kufundisha mambo ya KMTC, ili viongozi wake ambao yeye anawasimamia, yeye ni msomi pia, nyinyi mmachi na yeye. So it is much surprising that hamukuji kwa hiyo masomo. Kama saa hii nimepata tu wale ambao wamekuwa enrolled permanently sasa kuwa wanafunzi ni 12. Wale ambao wameregister na pesa yao 1000 kwanza wakati umeanza kusoma. Tumeanza kusoma, tumesoma sasa lesson 3, tumebaki na lesson 9. Hao watu wawe wamegraduate. So namba ingine ya watu ambao wameingia lakini hawajalipa chochote, hawajajiandikisha chochote, namba yao inakuwa watu 21. Watu 21 wamekuja kwa masomo, wamesoma, lakini hawajalipa school fees hata shilingi 50 hapa ama shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu 21. So wanafunzi wote ambao wako katika kaunti hii ni 32. 32 wale ambao already wanahudhuria masomo katika kaunti hii. Na nataka nikwambie kama profesa ako hapa ni askofu mkuu wetu ambaye anahusika na mambo za transfer, ambaye anahusika na mambo ya promotion. Itafika wakati moja kama huna masomo hutaendelea kwa hiyo kiti chako. Naona unaposimama unajitangaza vizuri sana, hata hutaki kuacha kuendelea kujitangaza mbele, lakini wakati itafika kwa mambo ya masomo, huna barua yoyote ya masomo, atakusimamisha kazi ama utawashika. Kwa hivyo mjiunge, tunakuja kila wakati wa fungu la 10, napokuja hapa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mhudhurie hii nafasi yenu ya mwisho ambayo mkiikosa sijui kama itakuwa namna gani. Na masomo yetu ni hii mambo yetu ya sheria zetu za kanisa zetu za Israeli. Tumekuta watu wengi sana wako na ile kitabu ya sheria kile, lakini wakati tunaenda ndani tunaponakili na kusoma, wameona tofauti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Kiburi, huyu Bishop Kiburi alisema hii kitabu niko nacho kila wakati, lakini sijuangi vile mambo iko namna hii kuifafanua. Iko mambo mengi sana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibuni mnaposikia masomo yupo. Mkubwa wa masomo ni huyu, simama ni Justus, watu wakuone. Huyu ndio anahusika na mambo ya masomo kama prefect ama leader, student leader wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baba wetu profesa, yeye ndio registrar wa kaunti hii. Bwana asifiwe. So mko na watu ambao wanaweza kuwaendesha na muone ya kwamba hii shule yenu imefaulu na mmesoma. Bwana asifiwe. Kwa hayo machache ama mengi, nasema mbarikiwe. Kwa jina nilikuwa nimesema, wengi wananijua, na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tunataka tukaribishe baba wetu askofu. Mkono wa kwanza, mwana wa Mungu.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Baba, mtumishi wako amesimama na anataka kutufundisha. Baba, mnyang'anye yaliyo yake, umpe yako, na mujaze Baba kiroho, kwa sababu wewe ni Bwana. Asante, umpe nguvu na uzidi kumtumikia kwa uwezo wa Yesu mkombozi wetu.
Hakuna mtu atafanya translation. Bwana asifiwe. Hamjambo.
Jambo.
Wale mko nje sasa, wakati wenu wa kufanya kelele mnyamaze, tunataka kufundisha. Najua mtu mmekuja kwa ibada, lakini saa zingine mnaenda hasara. Naona watu wengine wako pale mwisho. Wale mko mwisho kabisa, tuko hapa kwa ibada. Na kama nataka kusema maneno yenu muende nje. It's now serious time that we must understand what we are doing. Bwana asifiwe. Iko sawa? Mimi unataka kujaribu Kiingereza leo au Kiswahili? Nani anataka kujaribu? My lesson will be in English. Huwa nazungumza Kiingereza kwa sababu kuna watu ambao wako nje ya Kenya na huwa wanasikiza. Nani anataka kujaribu? Mia, unataka kujaribu? Ikikushinda nitakusaidia kidogo kidogo. Of course lugha ya leo sio itakuwa rahisi sana. Umesalimiana? Umesalimia mwenzako? Salimia mwenzako basi. I'm going to speak about every doctrine.
Kwa sababu kama wewe ni mrahisi, unafuata tu kila itikadi,
You follow what people say.
unafuata kila ambacho watu wanasema,
You follow what other people think of about you.
na unafuata kila ambacho watu wanafikiria kukuhusu.
And that's why we consider simple people at times. Huyu jamaa na plani ya kwache niendelee. Hiyo ni plani yako kwa sababu tulikutoa hapa. Hiyo ni plani yako tu. Naelewa. Weka hiyo basi. Bwana asifiwe. When we talk about simplicity, ni kuwa mambo ambayo unakuwa mtu mrahisi kwa njia ambayo mambo yakifanyika ni mtu ambaye anafuata upepo. That's one definition ambayo Biblia inasema kwamba watu ambao ni wepesi kwa kufuata mafundisho ya aina mbalimbali. Huyu akija na mafundisho haya yapo, akiwa mwingine akija yuko huko. Huyo ndio anasema kwamba mtu ambaye nia yake ni ndogo, hajakomaa, hawezi kujisimamia kwa mambo mbalimbali. But katika Kiingereza kuna neno simplicity ambalo linatumika katika njia mbili. Simplicity can be negative, simplicity can be positive. So it depends how you want to apply that word simple. How simple you want to be. There are some people who think being simple is denying themselves other things. And some people think that being simple is adding value to other things and having them. Lakini tutakwenda katika Biblia tujifunze. It's important to live a simple life. Very important. Ni vizuri kuishi maisha ambayo ni ya kawaida. Mtu ambaye anajielewa ni mtu ambaye kama hana, hana. Mtu ambaye hajielewi akikosa anajifanya ako navyo, anataka kudanganya watu wengine ako navyo. Wakati nakuja sasa afanye action, yeye anatupwa nje kwa sababu hana. Ndio unasikia unataka kujinyonga kwa sababu ulijiweka katika hali ambayo si standard yako. Umejiweka kwa watu ambao ni matajiri, umeanza kuwa marafiki ya matajiri na wewe mwenyewe ni maskini. Sasa unapokuwa nao unajifanya kama mmoja wao na wewe si mmoja wao. Unajua vizuri hiyo si standard yako. Unajiletea mambo ambayo hafai. Mkristo mzuri ni yule ambaye anaelewa mazingira yake. Unaelewa mimi mambo haya sina, jambo hili sina, na kwa hivyo unakubaliana na hali yako. Mungu pia anajua, na unapokubaliana na hali yako huwezi kusumbuka kwa sababu huna, huwezi kusumbuka kwa sababu yule mwingine ako navyo. Unaridhika na hali yako. Hiyo sasa ndio ukomavu. Kuna simplicity ambayo inakufanya unakuwa mkomavu kuliko simplicity ambayo inakufanya unakuwa mtu ambaye unajifanya uko navyo na huna. Unajifanya umesoma na hujasoma. Unajifanya uko na kazi na huna. Unajifanya uko na pesa na huna. Unajifanya uko utaleta na hutaleta. Kwa hiyo katika mafunzo ya leo we will go a notch higher. Knowing is good, kujua ni sawa.
But this is a teaching nilifundisha last week wakati tulikuwa kwa matanga last Wednesday, wakati nilikuwa Kakamega. But I feel it's important niendelee kwa sababu sikumaliza that lesson wakati nilikuwa Kakamega. So knowing is good. It's important that you know who you are. It's important you know where you are. It's important you know where you are going. Know where you are, where you have come from, and where you are going. Important you know. But sometimes knowing is not enough. Knowing doesn't make you become tough. Doesn't make you be eligible to qualify for certain thing. Kujua ni sawa, lakini nafaa uende upite zaidi ya kujua na kuelewa jambo. Unaweza kusema hii ni Biblia, sawa, unajua ni Biblia na uelewi mambo yako ndani. Sasa kuelewa ndani mambo ambayo yako ndani, you must understand. Do you understand what is in the Bible? Ndio unasikia mtu anasema kwamba nina ule namjua lakini simuelewi. You are correct. Unajua mtu na umuelewi. Uko sawa. Kwa sababu kuna watu wengine unawajua lakini hawaeleweki. Si kwamba ati hawaeleweki, wewe ndio hujawaelewa, kwa hivyo unasema simuelewi. Uko sawa. Mbona muelewi? Kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yeye anayatenda, na kwa sababu hujaishi na yeye kwa muda na hujachukua nafasi ya kusoma dalili na mwenendo wake, kwa hivyo unamjua kijuujuu. Ukimjua mtu kijuujuu, huwezi kumwelewa kwa undani, na ndipo utasema I know him but I find it difficult to understand him. Correct. The failure sio huyo mtu, failure ni wewe. Mbona huja understand yeye? Because you have not been attentive. Tunapokuja hapa kwa mafunzo ya kaunti, wewe ni mastori na wasichana huko nje na wanaume huko nje. Sasa how will you understand what Archbishop has taught? Yes, umekuja kwa mkutano wa kaunti, umesikia tumepiga ngoma, umejua, uliona Mhezo akija, uliona Bishop akija, lakini ulielewa kitu kiliendelea kwa ibada ya kaunti? Umeelewa kitu kimeendelea kwa ibada ya mkutano? Umeelewa kitu kimeendelea darasani? Hujaelewa na ulikuwepo. You have not understood. So knowing is important, but also understanding is important. Be able to go one notch higher than knowing, then you'll be able to understand. Ufalme wa mbinguni vile tunaelezwa, unaweza kutoa mifano mbalimbali, but how do you know God exists? How do you know heaven exists? We know we are Christians. Yes, we are members of Israel United Church. But kuwa Mwisraeli haitoshi. Kuwa Mwisraeli, Daudi Paulo alitufundisha kujua Kristo kwa njia hii ya Kiisraeli. Na sio kwamba sasa uko na kanzo, uko na kofia, uko na kilemba, uko na sasa na kitambaa, sasa wewe ni Mwisraeli, wewe ni Mkristo. Bado hujafika. Unaweza kuwa Mwisraeli lakini wewe si Mkristo. Amen. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujaelewa. Kwa sababu gani? Kama umeelewa, umeelewa nusu. Huja understand, you have not gone deeper kuelewa. Mimi nilipokuwa Mwisraeli, wakati nikubali kushona namba na kuwa Mwisraeli, lengo la kuwa Mwisraeli ni nini? Si kubaki Mwisraeli. Neno la kuwa Mwisraeli kwamba ufundishwe maneno kwa njia ya Israeli ili muelewe yule ambaye ni mkuu kuliko Israeli, ambaye amekufanya kuwa Mwisraeli ni Yesu Kristo. Kama huwa najivuna kusema kwamba babu yangu hakuzaliwa kwa Israeli. Nyinyi mko lucky, mmezaliwa kwa Israeli. Lakini sasa nyinyi ndio mnabaki nyuma. Watu ambao wanajiunga na Israeli wameenda mbele kuliko nyinyi ambao mmezaliwa Israeli. Mnasema nyinyi watoto wa siku 8, ati nyinyi wa Israeli damu. Damu ya nini? Ya kuku au ya nini? Ndio mnasumbua kanisa kabisa kwa sababu hamujaelewa Israeli maana yake. Mnakwamia kwa kuzaliwa. Mwanzilishi wa kanisa ni babu yangu na nyanya yangu. Hawakuwa Waisraeli, walitoka kanisa lingine, Pentecost. Kwa hivyo hawakuzaliwa. Baba yangu alizaliwa kwa Israeli, yes.
Labda wengine wenu mko hapa kama mimi, tulizaliwa kwa Israeli, lakini wazazi wetu hawakuzaliwa kwa Israeli. Kwa hivyo, are they wrong to be members of Israel? No, hawa wamekuja kwa Israeli on a different level. They have come kwa Israeli kwa sababu Israeli imefundisha mambo kuhusu Mungu, mambo kuhusu Yesu Kristo ambayo wameona walipokuwa kule hawakuelewa Yesu, lakini Israeli inaeleza mambo ya Yesu vizuri kuliko vile walikuwa mahali pengine. Kwa hiyo wanapata ufunuo mzuri kuliko vile walikuwa. Na kama wewe sasa uko kwa Israeli na ufunuo wa Yesu huuelewi, so you go where you can understand better. Kwa sababu you are wasting your time here. Hata ukiwa kanisa lingine, uwe Anglikana uwe nini, na uelewi ya kwamba kuwa Mwanglikana haitoshi. Kuwa Mwanglikana kuna maono ambayo Mungu alipitia kwa huyo mtu na akaelewa vile anaweza kuelewa Mungu na akashare the knowledge alikuwa nayo. Na akawaambia ukifanya hivi Mungu atakupenda. You will serve God. You'll be a better person. You'll be a better Christian. You'll be a better whatever. And so akatoa mwongozo vile alielewa kwa wakati ule maono Mungu alimpa, na akakuwa Mwanglikana, akakuwa Methodist. Na Mungu bado anaendelea kutufunulia. Hata wewe unaweza kuwa hapa Israeli na Mungu akupe ufunuo kuangalia mambo ya Israeli tofauti. Tunashukuru. Sio sasa tupige vita. Kama umepewa mambo mengine, endelea vile Mungu amekuita na tufundishe, kwa sababu mambo ya Mungu yanakuwa revealed every day. Huwezi kukwama kwa mambo ya jana. Hata Biblia inasema usikumbuke maneno ya jana na ukwamie jana, move on. Sasa injili nilihubiri juzi wakati nilikuwa Ngera. Watu nakwama kwa mambo yalifanyika jana, maana kwama kwa mambo yalifanyika kwa mlima Sinai. Nyinyi vijana mnazungumza nini hapo nje? What are you talking about hapo nje? Eh? Ninahubiri hapa na mko hapo mnacheka na mastori zenu hapo. Bwana asifiwe. You know I'm a teacher by profession. Na naona you are wasting my time. Why do I come all along kutoka Nineve nije hapa na nyinyi sasa mnatengeneza kikundi nje huko mnapiga stories when I'm talking. Bwana asifiwe. Mkiona hamtaki kuja kwa ibada yangu ya county, bakini nyumbani. Au mkishapiga ngoma mrudi nyumbani because you are wasting your own time. Mimi nataka mjue mambo ya Mungu kwa sababu tunazeeka, mtakuja kuhubiri miaka ijayo. Na unakuja kwa ibada huu unapiga ngoma, hutaki kusikiza wazee, hutaki kusikiza injili, utahubiria nini wengine kesho? Bwana asifiwe. Haleluya. So it's important. Ninapokuja kwa ibada hapa Nairobi, ukijua unapenda mchezo, baki nyumbani. I want to nurture a strong church, a strong believers, people who know what they are doing in the church. Na kama vijana mnakuja hapa na mastori nje, you better not come to my services. Hata afadhali niwe na watu 10 hapa, niendeshe ibada, waelewe, ili watasaidia watu wengine na watajisaidia na tutajipata katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. So I'm talking about knowing. Knowing alone is not enough. You must also understand what is revealed. Kwa hivyo tunapokuja katika mambo ya dini, mambo ya kanisa, kila mtu ambaye Mungu amemwita amempa nafasi. Na wewe you'll be judged. Kama husikizi mwalimu wako, na ndipo Paulo alikuwa anawaambia, niliwafundisha nyinyi wanafunzi wangu. Yesu naye akawafundisha, wengine hawakushika maneno. Nawe pia ujue, hata kama wewe hujijui, wewe ni mwalimu kwa mwanafunzi mwingine. Whether you like it or not. Kuna wale wana copy, tunakataza vijana. Kama wanaweza kuzungumza wako nje na mimi niko hapa. They are copying me. I'm allowing them. Mimi nawakubalia wafanye hivyo. Bwana asifiwe. Na watakuwa wanasema bishop, hata wakati bishop alikuwa anakuja Nairobi, sisi tukupiganga tu story. Tulipiganga tu story. Kwa sababu hakuwa anatukataza. Bwana asifiwe. Ndio kama mtu anafanya kitu najua anafanya makosa na unaniwachilia wewe ndio nakubali. Na mimi sitakubali, sitakubali. Bwana asifiwe.
Sitakubali uje kwa mchezo kwa ibada yangu na unaleta mchezo. Mimi I cannot waste my time. Kuna mahali pengine pengi sana. Mwingine napokuja Nairobi nimekosa mahali pa kwenda. I can go anywhere else. Mahali hata si kwa Israeli na nihubiri na nifanye kazi ambayo Mungu ameniita. So ninapokuja hapa, use that opportunity. Kuanzia asubuhi mlikuwa wapi? Jana mlikuwa wapi? Na mimi I only take less than 2 hours. Nimemaliza mambo yangu. So you come na mnapiga ma stories. Bwana asifiwe. So now when we come to understanding and having simplicity, being simple is good. But kuna negative simplicity na kuna positive simplicity. Now we can also call about minimalism. Minimalism. Kuwa na minimalism, yani unakubali vitu fulani ninataka kuiwachilia kwa sababu vinaniharibia imani yangu. Kuna mtu ambaye anakataa kununua TV kwa nyumba yake kwa sababu yeye akiangalia TV inamkosesha amani. Akiona TV anamkosesha, ama ako nayo lakini afungui. Kuna watu wako na simu na hawafungui. Unaweza kumchekelea lakini anajua akifungua inamletea shida. Kwa hivyo anaitumia tu kama anataka kupigia mtu wake simu, lakini haiwezi kumpata kwa simu. Na wanawake wengi wamefukuzwa kwa sababu wamepotelea kwa simu. Badala ya kupikia bwana yake chakula kinaungua, yeye kwa simu. Na unaangalia anafanya nini? Anacheza mchezo. So kama ni wewe simu inakukula akili, so uweke kando. Because it's a facility that is destroying your relationship na wengine. Mambo ambayo yanaharibu uhusiano wetu na Mungu yanafaa tuyaweke kando. Ukijua ya kwamba ukiwa na pesa sasa hutafanya kazi ya Mungu, omba Mungu akupe pesa kiasi, zile ambazo utakuja kwa ibada na kurudi, na upate sukuma wiki ama upate kwota nyama upike, ungojee siku nyingine, kwa sababu ukiwa na elfu karibu 100 hapa, saa nyingine hutakuja hapa, utajipata Dubai ama huko Zanzibar. Bwana asifiwe. So it's a matter of understanding yourself. Watu wengine unajijua lakini hujielewi. Simama anasema fulani hajielewi. Bwana asifiwe. So hata katika kanisa kuna watu ambao wamo ndani ya kanisa wanajijua, hawajielewi. Basi hapo ndio sasa our roles kama teachers ama washiriki, kama viongozi, marafiki, tunakuja na kumsindikisha na kumsaidia mwenzetu ambaye anajijua lakini hajielewi. Kuna watu wengine wanatuelewa na pia wanatujua. Wanaweza kujua ukimwangalia tu kwa macho namna hivi, naambia Festus, najua Festus anataka kufanya nini. Naweza kumwambia Festus, usijaribu kufanya yale maneno nataka kufanya. Kwa sababu nikimwangalia ninapata revelation. I can see mambo nataka kufanya. I can be able to guide. That's why we are friends for. That's why I'm here. I'm here to be your friend. I'm here for you to be my friend so that tutembee hii safari pamoja. Amen. Amen. Bwana asifiwe. So that we don't wait. Si hatutakaa hapa forever. We will not be here forever. I'm not going to be here forever. You will not be here forever. But wale watabaki watasema yes, maneno ya Mungu tulifundishwa na tulielewa. We were sitting at the feet of professor na tulielewa na tusaidiane kwa imani yetu kuendelea. So mambo ambayo nataka kuzungumza hapa, I have written notes kwa sababu I was prepared. Nilikuwa nakuja nikijua ninakuja kufundisha. Kama mambo yangu ya kawaida ni kufundisha. Wale mnahubiri, mnachukua mambo yangu muende kuhubiri, kwa sababu kufundisha pia ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Originally neno God ama God, wengine wanasema God, kwa itegemea pronunciation ya Kiingereza chako nani alifundisha. Wengine wanasema God, wengine God. Bwana asifiwe. Wengine Lord, wengine Lord. Mambo hayo ukiangalia Hebrew, original Hebrew haikuwa ndani.
Original Hebrew Mungu aliitwa Yah. Inaitwa Yah. Y-A-H, Yah. Alafu inakuja Yehova and so forth. So tunapata kwamba wale walikuwa wanafanya translation walibadilisha wakaita God, wakaita Lord. Walibadilisha katika maandishi original ya Hebrew. Na ndipo tunaona kwamba tunapoendelea siku hizi nasikia mnasema ja. Hata mwingine aliomba kwa TV nikashangaa, naomba maombi gani? Lakini wakasema oh, hiyo ni wale vijana wa Rasta. Kweli anaomba vitu vingine mpaka nikashangaa. Hey! Lakini Mungu wake anamsikia, sisemi alimsikia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa lugha zote. Bwana asifiwe. Ni vile tu kama hatuelewi mtu sio kusema huyu mtu ni mjinga. Kama unielewi sio mimi ni mjinga. Kama sikuelewi sio kwamba wewe ni ujinga, mimi ndio sikuelewi. Watu wengine kama hawakuelewi anakuita mjinga. Hapana. Huyo ambao unasema ni mjinga anaweza kuwa mwelevu kushinda. Bwana asifiwe. So I want you to understand, kama uelewi kitu uliza mtu muulize tafadhali, ulikuwa unamaanisha nini? Kuuliza mara mbili ama mara tatu, sijakuelewa, nisaidie nikuelewe, unamaanisha nini? Kuliko conclude na kusema oh, huyu ni mjinga, kwa sababu hukumuelewa unafikiri ni mjinga. Hawezi kuwa, labda si mjinga. Na ndipo sasa unaweza kupata revelation, amesema jambo gani. Kama kawaida vitabu vitakuja baadaye. Wacha nifundishe. Kuna wahubiri ambao wanasema, wanatangaza kitabu, anapokusimama anahubiri vitu tofauti na vile kitabu alisoma. So mimi na prefer kuzungumza maneno yangu. Sasa yakiendelea najua mstari itatoka wapi. Naingiza huu mstari. Sasa inakuwa nimesema ukweli. Bwana asifiwe. Mnanielewa kweli?
Akisha ile bulb.
Na sasa usichukue system yangu kama hujui, kwa sababu wewe hujui vitabu vingi kwa Biblia.
Bulb gani? Bulb. Niakishe. Akisha. Ndio mpate light.
Utaanza hivyo na uchanganye watu. Ukisema hiki watu wasema ah, alikuwa anahubiri hapo. Mimi jaribu kunifuatilia. Nitazungumza na kitabu nitapeana mwisho kitaingiana na maneno nimezungumza. Kwa hiyo naogopa kutoa kitabu hicho alafu nianze kusema maneno tofauti na kitabu nimezungumza. Alafu nitasema profesa alikuwa alisoma tofauti na akazungumza tofauti. So I prefer to teach first, then I come finally. Katika reference vile niwaambia kwamba Biblia sasa nimekuja mbele yenu makamasi nayo nimeanza na mimi sikuwa nayo. Bwana nipe kitambaa ama niwache kwa gari. Nipe dakika moja nitoe makamasi. Kapepo kanataka kuniletea aibu mbele yenu. Hata si mengi sana. Nilikuwa naona kama inakuja mengi nataka kuniaibisha. Bwana asifiwe. So we have what we call positive simplicity and negative simplicity, negative minimalism na positive minimalism. The way nimeandika hapa kwamba you will never be great if you compare yourself with others. Hakuna siku utakuwa mtu maalum, mtu vile Mungu anataka uwe, kama utaanza kutaka kuwa kama fulani. Hapana. You were created uniquely. You are a unique person. Leta kwa Israeli ujumbe wako tofauti. Usifanye vile Waisraeli wengine wanafanya. Wewe fanya tofauti. Tuanze kuuliza, na wewe mbona uko tofauti na sisi? Na useme ndio, niliumbwa tofauti na nyinyi. Kama Kajos. Wewe ndio mtu wa kwanza hapa kutengeneza kofia kama kilemba. Na tukafurahia. Yaani badala ya kusumbuka na kilemba kufunga, enda kwa Kajos akwambie vile unaweza kutengeneza kofia ikae kama kilemba. Na unaingiza tu na ina hiyo ni creativity bwana Kajos, ndio hiyo. Sasa unaona hata ameleta hiyo fashion ya kushona Israeli across. Hiyo ni creativity. Bwana asifiwe. Kuna vile alifikiria anataka kufanya Israeli iwe creative.
The people who can see creativity in Israel. Kwa hivyo simama uone maandishi yako Kajos, vile umeandika. Unaona vile ameandika? Umeona vile ameandika? Ama nataka waone kofia yako vile umeandika Israeli. Unaona vile ameandika? Imeenda kutoka chini ikienda juu. You might think labda yeye kichwa yake sio nzuri, sio? Kajos, kichwa yako inakuanga mbaya.
Biblia inaweza kaamua.
Thank you very much.
Katika context ataamua.
Hizo in very context, every context. So analeta na hakuna mtu kama Kajos. Kuna mtu kama Kajos kweli? Hakuna. Also now that's what we have to you be unique. Be unique if you are a member of this church. Mungu alikuleta uwe unique, ulete talents zako, ulete maombi yako, ulete ufanye kazi yako tofauti. Kuonyesha kwamba Mungu anakupenda. So when we come to the Bible, in some biblical reference refer to a simple person as someone who lacks wisdom and discernment and is prone to believing falsehoods and suffering consequences. The Bible encourages positive simplicity focused on humility, on seeking God first and trusting in his provisions. Mungu anataka tuwe watu simple, yes, but first anasema vitu vyote tunatafuta, vitu vyote tunatafuta viko. Hata watu ambao waombi wanapata vitu ambavyo hawakuomba. Na ndipo sasa Mungu anasema vitu hivi, vitu vyote viko, lakini ukitaka kufaidika ni kumjua Mungu kwanza, ndio unapovipata unajua faida ya vitu hivyo. Saa zingine umepata vitu bila kujua faida, umepewa kitu bila kujua faida yake. Na kama upewa kitu bila kujua faida, ni rahisi kukipoteza hicho kitu kwa sababu huoni maana yake. Lakini ukimjua Mungu atakupa kitu na atakupa vile utatumia hicho kitu na utajua kile hicho kitu kina faida. Bwana asifiwe. Kwa sababu umetafuta Mungu kwanza. You have found out ya kwamba Mungu ni muhimu kwanza. So seek the kingdom of God first. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza na kila kitu utapewa. And that's what we are lacking here, our faith. Tunataka kushindana na wengine. Don't. I want you kila Mwisraeli hapa uwe unique kivyako. Don't be normal kama watu wengine. Wacha tuchangae, ufanye maneno ambayo wengine hawajawahi kufanya mpaka tujiulize nini mbaya. Ukifanya kitu tunasimama, tunataka kujua kitu gani kinaendelea. Bwana asifiwe. Do you know you are the main character of your life and your story in this world? Say main character of my life. Mwingine na ufanye kama mtu mwingine. No. You are writing your own history, your own story, your life. You are the main character. Without you, that story is over. So ukiwa Nairobi, your life should be our story. The way you are. Inafaa watu waseme tulikuwanga na mtu Nairobi alikuwa fulani, na wanakukumbuka kwa ajili ya mambo hayo, kwa sababu you stood up and you stood out. You stood up and stood out. Yani umefanya nini? Unafanya nini ili watu wengine Nairobi, hata kama bado hawakuelewi, watagundua huko, kwa sababu you are unique. Now, somebody, when we call about simplicity, simplicity ni mtu ambaye ako advanced sana, mtu ambaye mnasema he's just simple. Huyu mtu ni simple sana, huwezi kujua amesoma, huwezi kujua ako na magari, huwezi kujua ako na manyumba, ako tu mtu simple.
Unajua, being simple and being simplicity ni kwamba unaangalia mambo yote yote yote, na kwa yale mambo yote unachukua tu jambo moja la muhimu na mengine unatupa. Sio kwamba tu ni mjinga. Nani nilikwambia being simple wewe ni mjinga? Being simple ni kwamba unajua kila kitu, lakini umeangalia hii na hii na hii doesn't add. Kwa hii mambo haya yote 10, hii ndio muhimu, unatupa 9, unategemea moja. Alafu watu wanakuelewa. Kwa lile moja wanakuelewa kuliko ungesema mambo 9. So mtu simple ni mtu ambaye anaamua ya kwamba ingawa niko na option A, B, C, D, E, F, option C the best, na drop hizi zingine zote. That's being simplicity. Because you know the glory of expression. Once you can express yourself, you are confident, you can speak, you can walk with the confidence. Kwa sababu hizi zingine zote unajua, lakini umeamua one is the best. And you did that. When you chose your husband, si kulikuwa na mabwana wengine? Ama hawakuwa? Na wakati ulichagua bibi yako, hatukuwa na wasichana? Na ukachagua ndani yao yote. It became simple. Ungechukua hata 100 ukae nao, lakini ingekuletea shida. So you chose simple. Ukasema kwa hao wote 1 2 3 4 5 6 7, mimi nachukua moja 6, ujitafutie wengine. Is that being foolish? You know, I speak, ninahubiri na ninafundisha and this philosophy. So mtu ambaye ameamua kuchukua the kitu ambacho anaelewa sana, ambacho hakiwezi kumletea shida, huyu mtu mjinga kiasi gani? Si ni mwerevu kuliko wewe umetandika vitu vinne na uelewi. Kiambiwa eleza huwezi kueleza. Huyu ana kimoja na anaeleza. Wewe uko na vinne huwezi hata kueleza. So who is better? So being simple ni mtu ambaye anatumia the power of expression. Ana glorify the power of expression. Anataka to stand out. Anataka aonekane unique. Na kwa hivyo ana express mambo yake in one way. Very simple way. Kama kuna neno ambalo ni ngumu na lingine ni rahisi, huyu mtu ambaye ni simple, anataka simplicity, hawezi chukua neno kubwa. Hata mimi najua maneno makubwa, lakini I'm choosing the simplest easy words so that mnielewe. Am nafikiri sijasoma Kiingereza. I was teaching English in the UK. I was teaching. Naweza kuzungumza hapa Kiingereza maneno hata 5 na mtoke hapa bila kuelewa. So ni simple way. Unaona mtu ambaye hajasoma sana atumia lugha kubwa. Na yule amesoma sana anatumia kwa sababu anataka watu wamuelewe. Na yule hajasoma anataka watu wasimuelewe ndio wajue, hey, yeye amesoma. Umesoma, kama umesoma si ueleze ni simple language. Na waambie kwa very complicated language hii ndio ngumu, lakini wacha ni simplify maneno nimesema kwa simple language. Sasa wewe unabaki tu na language ambayo ni kubwa. Sasa tutaelewa namna gani? Bwana asifiwe. When you are simple and when you bring simplicity kwa mambo yako, we call the ultimate sophistication. Yaani umefikia mwisho na mpaka umeona kwamba unataka wengine waelewe. Ultimate sophistication. Yaani you are sophisticated, uko complicated, lakini sasa una simplify kila kitu. So my friends, hakuna haja kueleza mke wako maneno haeleweki. Hakuna haja kueleza watu wa kanisa maneno haeleweki. Tumia lugha ambayo ni ya chini sana, watu wakuelewe. Amen. Na ndipo Biblia inatuambia kwamba the best is for us when you are simple, focus on essentials. Semeni essentials. Essential ni vitu muhimu, vitu ambavyo havina umuhimu ondoa kwa maisha yako. Nitajaribu kusema hii ni injili tu, najaribu kusema kwa leo yake watu Nairobi. Watu wa Nairobi, vitu ambavyo havina umuhimu kwa maisha yako ondoa.
Marafiki ambao hawana umuhimu kwa maisha yako ondoa. Zile nguo zimejaa kwa nyumba yako, unatumia nini kama huna haja nazo ondoa. Zinafanya nini kwa sanduku? Vikombe vile vimechakaa vinafanya nini kwa nyumba yako? Hiyo mattress umekojolea mpaka inaanguka chini inafanya nini? Check. Look at the important things that are important, ubakishe. That's being living simple life. So being simple by being a Christian and living a simple life does not mean that it's a useless life. It means you have chosen things that are necessary. The unnecessary things, you have thrown them away. And so unabaki na kitu kimoja au viwili, na vingine hivi unatupa vyote. Sasa kuna mambo mengi tuko nayo hapa Nairobi, inafaa we prioritize. Mambo ambayo hayana umuhimu na sisi hapa Nairobi tuyatupe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkitoka hapa, enda kagua vitu kwa nyumba yako. Vitu ambavyo havina maana toa. Hata mimi juzi nilichukua nguo zangu nikampa mwendazimu, alinitembelea hapo leo, nikamwambia, "Hey, hii t-shirt yako ni nzuri sana." Akasema ndio niko nayo. Nikikupa nguo ni sawa? Akasema ndio. Enda kwa gari langu leta bag. Kaenda kaleta, alipokuwa anaenda kuleta sigari alikuwa anataka kumpiga, nikamwambia hapana, wacha. Akaleta, nikatoa bag, nikachukua shati nikampa. Zaidi ilikuwa hivyo. Hata tulipiga naye picha, amebadilika. Amebadilika. Nilimpa shati yangu ile ya check check red na white. Mpaka watu wakasema huyu jamaa kumbe ni mavazi ndio anakosa. Na ni mwenda. Bwana asifiwe. Sasa niliona ile nguo hainisaidii sasa. Niko na nguo nyingi. Hata nikienda nyumbani nitareduce. Zingine wanapiga pasi zinakaa kwa sanduku zinaharibika tena. Tena wanafua. Mimi sivai. I'm going to check. Nione hata nikibaki na nguo hata tano sawa. Nianze upya tena. Na wewe je? So we are challenging ourselves kama Nairobi people. Things that are not important, put them aside. They can be important kwa watu wengine kuliko. When we focus on essentials, it means you don't follow what I'm doing, but you follow what you want to do. Be oneself. Sema be oneself. Be oneself. Don't be others. Okay, sasa from today, watu wa Nairobi, mambo ambayo ni ya wengine usishughulikie. Unless mtu amekuja amekuuliza msaada. Mambo ya majirani usishughulikie. Kuripoti wengine, wewe umebaki hapo nje, oh, fulani amefanya nini, uache. Yatakupeleka kwa kifo, kaburi mapema. Mwachane mambo ya usiki na wewe, mwachane nao, shughulika na mambo yako. Amen. Shughulika mambo yako. Oh, hey, fulani nimesikia. Hey, ile kangu tikuliku, undikulikidiki. What? I don't want. Let us now from today. Usije kwa fungu la kumi kwa sababu unakuja kubarikiwa. Mlibarikiwa kitambo. Jipige makofi. Mungu aliwabariki kitambo. Wewe ni kuja to show to appreciation and to show ya kwamba Mungu alishakubariki. Maana kuja hapa ati oh, unakuja nibarikiwe. Hapana, mmeshabarikiwa. Wewe ni kuja kuonyesha vile Mungu alikubariki. Hapana kuja hapa kuniuliza baraka. Mlibarikiwa. So kama mtu ambaye anatoa fungu la kumi akiwa na mawazo ameshabarikiwa, intention zake na hatua atapiga ni tofauti na mtu ambaye anakuja abarikiwe. Mnatoa wote fungu la kumi tu, lakini huyu amekuja ya kwamba Mungu ameshanibariki, wacha niendelee kubariki Mungu. Huyo anapotoa Mungu anayemfanyia ni makubwa kuliko yule mnasema acha nipelekee Mungu anibariki. Mungu ameshakubariki. Nasema ameshakubariki, wewe ni mbarikiwa. Fanya maneno wabarikiwa wanafanya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Fanya maneno wabarikiwa wanafanya nini? Wanafanya. Na utaona Mungu atakubadilisha kwa sababu mentality yako imebadilika. Unaona vitu tofauti. Badala ya kuja hapo unabarikiwa, we kuja hapa kama mtu ambaye ameshabarikiwa na fanya yale mtu ambaye amebarikiwa anatakikana afanye. Nimefurahia nyinyi vijana ambao mnakujaga na magari yenu kunichukua. Nafurahia sana kwa sababu sijawahi kuambia. Lakini kitambo nilikuwa nakuja na gari wananiambia, Bishop, uko na 2,000 tuweke kwa gari yetu hii tukupeleke. Haya. Lakini nimeona mmebadilika. Nakuja magari na park pale mpaka nashindwa niingie gari. Lakini sasa
Amen. Amen.
si mnakuja kunijua sio kwa sababu ati mimi sina gari. Si mnajua niko nayo. Lakini mnaambia Mungu tumeshabarikiwa, tunafanya kazi ya kubarikiwa.
Amen. Amen.
Unaonyesha kwamba yes, you are proving tumeshabarikiwa.
Amen.
So umeshabarikiwa, unatembea kama mtu ameshabarikiwa.
Amen.
Hapana kama mtu anakuja kutafuta baraka. Ukija hapa kama unakuja kutafuta baraka utatembea tofauti. Na ukija hapa kama umejua umeshabarikiwa tena utatembea tofauti. Ukija hapo unaleta sadaka hapo kwa sababu ati unataka kubarikiwa, utaleta tofauti, utatembea tofauti.
Amen.
Na kama umeshajua umebarikiwa unaleta sadaka kwa sababu ushabarikiwa, utatembea pia tofauti. Amen.
Amen.
So ujue Mungu ameshakubariki kitambo. Jihesabu kwa watu ambao wamebarikiwa. Uko na watoto, uko na kazi, uko na viatu viwili vitatu, uko na kikombe, uko na nyumba, uko na kitanda. Umeshabarikiwa. Kuna watu wengi hawana hivyo vitu. Wewe uko navyo. Sasa unataka kujisema namna gani hujabarikiwa? You are no longer unatafuta baraka. Wewe sasa ni kulinda baraka uko nazo na kuziinua. So, what does it mean? Simplicity is finding contentment through just being yourself instead of struggling to become someone else. There is beauty and a value in being simple. It is the ultimate sophistication. The ability to simplify means to eliminate the unnecessary so that the necessary may speak. Amen? Amen. To eliminate the unnecessary so the necessary may speak.
Amen.
Let the necessary speak for you.
Amina.
And by eliminating the unnecessary, vitu ambavyo husiki unavitoa na unaachia vitu ambavyo ni ya muhimu vizungumuze.
Amen.
My statement also says, in character, kama barikiwa itaonyesha kwa character. Kama barikiwa, kuna wengine wanaenda kule chakula kizuri, wewe umekwama pale kwa mtura na uko na pesa. My friend, utakufa mapema because God has given you the mandate to live a better life, na wewe bado unaona hujafikia. So nani atakuondoa mahali huko? Uko na pesa kwa sababu hutaki kubariki wenzako, unajikwamilia, unanunua hindi moja alafu mnagawana. And you have money, you can tell my friends, my friends, today I'm okay. Twende. Unataka nini? Chukua, chukua, chukua. Na ubariki hao. Umeshabarikiwa. Unataka unajifanya as if hujabarikiwa. Basi shetani anafurahia ukae hivyo. Don't allow Satan to fool you. Mmeshabarikiwa. Tembeeni kama watoto wamebarikiwa. Kama watu wamebarikiwa. Enda kwa duka kama huna pesa, pesa zako zitakupa kiwango cha kitu cha kununua.
Amen.
Uko na vitu kwa nyumba yako vinatosha, uishi tu maisha mazuri. Lakini wengine wa mama hapa hawatosheki na vitu wako navyo, wazee hawatosheki na vitu vyako. Vitu uko navyo my friend, ukivipanga vizuri, Mungu amekupangia na umepangika.
Ndio. Hata kama uko na dagaa na sukuma wiki, si ni mboga? Unaweza kukaanga sukuma wiki kwa style ambayo mtu akiuliza hata nje, kwa sababu umeweka viungo vizuri kwa sukuma wiki na ukaweka kasupu pale, mpaka mtu anasema wacha nikule supu hii ya sukuma wiki. Mbona hujipangi vizuri? Being simple means you are sophisticated. Yaani watu hawakuelewi. Wanajua uko na gari na umeamua kufanya exercise. Sio kwamba nataka watu wakuone vile unatembea. Umeamua gari nimewacha, exercise nataka kufanya. Tunaona I'm happy. Wakati mnaleta magari yenu pale ni Buruburu, mpaka watu wa Buruburu wanasema hii kanisa usicheze nayo. Usicheze nayo. Watu wako na magari, they are rich. Kama walikuwa wanafikiria mahali wakifika mahali wako wananyamaza. Alafu ukijifanya hutaki kuangalia, unaangalia, piga macho tu nyuma, unaangalia. Watu wanakusengenya. Wakati nienda na gari langu ili kwa magari ya ma MPs na nini, wanaona haya, hata Waisraeli bishop yao kana gari. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mko na mkokoteni, mtoko mkokoteni. Wekea mkokoteni mfanyikazi mwingine, wewe chukua pikipiki. Kama kuna pikipiki, toka kwa pikipiki. Nunua gari hata kama ni ile ndogo kwanza, si ni gari? Tukahesabu kwa watu wa magari. Hata kama ni tukutuku, si ni gari? Kuja na tukutuku paka hapa. Wakati unatoka huwezi kwenda free. Si utabeba Waisraeli ukipeleka nyumbani. Sawa? Bwana asifiwe. Prove that God has blessed you. Tunaona kwamba you need to change in character. Kama unakaa kwa nyumba ndogo ya mabati, toka. Songa. Onyesha Mungu ya kwamba nimefurahia vile umenisukuma, nimeenda mbele. In manner, in style. At least nunua kasuti kingine ka 5,000 7,000 hapo, kakapumzika hapo. Sasa wewe kila wakati unapatikana kwa mtumba. Mtumba step ikiwa okay, mtumba iko na wakati wake. Lakini saa zote nguo zako zote ni za mtumba, my friend. Huwezi kwenda kununua hata kasuti kamoja kapya, ujue vile maneno iko. Next month nikija, hizi kanzu ziko na madoadoa hapa sitaki. Mwache hizi, mtakuwa mnakutania kwa kijiji huko. Lakini county, I want clean kanzus. Kama hamwezi kutoa, mnunue kanzu. Simama bwana, nione kanzu yako. Simama. Nataka kanzu special kama hizi zenu, kama yako hii. Kuanzia the cheapest iwe hii. Na hii maneno kuja hapa na makanzu ile kuna blue nini na kaa makanzu zingine zimeruka hapa, sitaki. Nataka tuwe kwa ushuhuda, watu wanashangaa hata kama mtu alikuwa anaenda na gari anasimama kwanza. Na kama unajua uko na kanzu mbili tatu, usije kwa mkutano yangu na kanzu ile imezeeka. Kuja na ile mpya. Kwa sababu kama ujue malaika wakija hapa na ukiona mko clean, hata Mungu anateremsha maneno mazuri. Lakini mkiwa wachafu, maneno hata yanakuja machafu. God likes cleanliness. Mungu anapenda cleanliness, usafi. Mkija hapa mnakuja mkiwa na nguo safi za kupendeza, mpaka malaika wanasema basi hili ni jeshi la Nairobi. Amen. We must be proud that God has chosen us and we are the chosen ones. Because he already chosen us. If we are the chosen ones, not because we are better, but because he has chosen us. And when he has chosen us, he has called us unto himself. We must walk majestically. We must talk majestically. So being simple is identifying things that you have, what you want to do, and choose the best and throw the rest, and then stick to the best, which will move you to another level.
Uko na biashara nyingi na havikusaidii. Sichagua biashara moja ya nguvu ambayo itakusaidia. Hata mimi nauzanga makaa. Niko na business yangu. Mwingine alikuwa ananichekelea, Bishop anauza makaa, nikasema makaa hii unajua inanileteanga faida kuliko vitu vingine vyote. Niko na stock yangu ya 30 bucks mahali. Naona nafanya hivi. It is true. Sasa pesa ya makaa si pesa. Sasa nyinyi hapa mnachagua kazi. Kazi ni kazi bwana. Eh? Kazi ni kazi. Bwana asifiwe. Ukiwa makanika, furahia kazi yako. Ukiwa nini, furahia. Mimi nimeandika watu kwa kazi ndogo ndogo hizi. Kwao ni kubwa. Lakini inaniletea my interest. Sio tunakaa tu hapa ujinga. Nilikuwa nataka kutest na watu wanauza makaa wanapatana kitu ndani kweli, nikapata hey, pesa iko hapo, pesa iko hapo. Sasa nikiweka hapa noti yangu utajua ni ya makaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Pana kaa hapa Nairobi. Oh, hakuna kazi, hakuna kazi. Huna mikono. Kuna wakati naanza kuuliza kila mmoja, simama, kazi yako ni gani hapa Nairobi? Kama huna rudi nyumbani. Wewe na kazi gani? Kama huna rudi nyumbani. Hata nyumbani uende kununua kuku ufuge. Baada ya 3 months utakuwa na kuku 10. Mtu ako na kuku 10 hapa Nairobi nyumbani, sana shida mtu anakaa hapa Nairobi. Sasa unafanya nini hapa Nairobi na hutaki kufanya kazi? Nairobi ni hard working. People ambao wanafanya kazi kwa bidii. People are focused, who have a goal, who have an objective. Nikikaa hapa Nairobi 5 years, nitakuwa nimefanya hivi nyumbani, nitakuwa nimejenga hii, nitakuwa nimepata kaplot na mahali fulani. Tunapoendelea kama kanisa, tunapojenga kanisa, nawe pia ujijenge. We want to go together. Tujenge kanisa la nguvu, na pia wewe wakati unajenga kanisa natoa pesa kuja kusaidia kanisa, nawe pia ujijenge. Usome. You cannot be better kama hutaki kubadilisha. Change from knowing to understanding. Some people say I'm a simple person because I come from a simple home. The greatest ideas are the simplest. The greatest ideas are the simplest. There is no greatness where there is no simplicity. Goodness and the truth. There is no greatness where there is no simplicity. Hakuna mazuri mahali ambapo hakuna mambo simple. Mambo yakiwa simple, there's greatness. Ningeendelea kusema mambo mengi, lakini naona wakati wangu unaendelea kuisha. It's important kumtumaini Bwana kwa moyo wako wote. That's Methali chapter 3 verse 5 to 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Methali 3:5-6. Narudia. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Usizitegemee nini? Mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Let me say another thing. When you are a simple person, doesn't mean you are foolish. Huwezi kuwa simple kabla hujakuwa juu. Ndio unaona watu wengi si simple kwa sababu hajakuwa juu. Mtu hajakuwa juu, kwa sababu anafikia ako juu, anataka watu wajue ako juu. Na mtu ambaye ameshakuwa juu hataki hata watu wajue alikuwa juu. Niko naambia mtu mwingine, mimi nimesomea America, nimesomea University of Birmingham, nimesomea Singapore, nikasoma America Anderson University, nikasoma mpaka Israel, nikaenda huko Tel Aviv, nikasoma South Africa. Akasema wachia hapo.
Mpaka nikaenda Canada. Over 100 countries. Hata saa hii wanaletaga ticket kuja. Hata sioni maana, naona tu kuwa naweza enda kupiga ngoma ni sawa na feel. Mapiano nimepiga. Mapiano nimepiga. Nimekaa mahoteli kubwa New York, every country. Nimeingia first class ndege. Mpaka sasa sioni. Sioni kitu, nimeona tu kumfanyia Mungu kazi ni sawa. Afadhali kidogo kuliko kingi ambacho hakina hasara. Hata mkinipa kidogo na mnipe na roho nzuri ni faida. Ukitaka kunipa roho mbaya kaa nayo. Wewe najua itaniletea tu shida. Nikigusa pesa zako na umenipa roho mbaya, mimi najua sitalala siku hiyo. Lakini ukinipa kidogo na unipe na moyo mzuri na useme Bishop ubarikiwe na mimi niseme ubarikiwe, ujue baraka imeshikana. A simple person is capable of hiding 1,000 feelings and the secrets behind the happiest smile. When you are simple, smile. Nataka kila mtu asmile. Smile kidogo. Smile bwana, hapana angalia nini? Haya. Kumbe watu wengine hapo wako stone age. Hata wako wale mko nje naona wengine mdomo imekwama. Smile, give me a smile. Learn to smile. When you smile, you hide 1,000 problems. Hapana, umekuja ni hata kama mambo imekuwa ngumu, just give a smile. And you hide a lot of problems. And the way you smile, your heart also will smile. Na hiyo shida ulikuwa nao, Mungu anapitisha, anasema hii takataka enda huko. That's how you can throw takataka kutoka kwa moyo wako. Moyo wako umejaza takataka kwa moyo, hiyo takataka itolewe na smile. Amen. Namalizia. If life is that simple, then let us learn to live a simple lifestyle. Living from trauma cannot make us happier, except when we seek simplicity. People like normal, simple, good people. When you lie to yourself, you have no idea how old you are by living a fake life. Ukijidanganya, when you are lying to yourself, you are lying to yourself. Hata hujui miaka yako ni ngapi. Kwa sababu umedanganya miaka yako yote, hata hujui wewe ni miaka 10 au ni 20. Unakuwa miaka 40 na bado you are alive. Na ujue ndio watu wakwambia bwana zeeka vizuri. Ujue watu wakwambia zeeka vizuri, mwana wa Roy uko na shida. Bwana asifiwe. Watu wakwambia zeeka vizuri uko na shida. Now listen to this. A woman in love wants her man to take her to see a film. Bwana bibi yako anataka aende muende kuona film. Ujiulize wapi? Ameamka from nowhere anasema wengine wanaendaga nje, hata mimi nipelekangi nje. Sasa nataka nipeleke niende kuona film. Anamaanisha nini? Oh. Mnajifanya hamtaki ma story hizo sasa. Na mmeokoka kupita kiasi. A woman who has no man is worthless. Yaani mmetufanya mpaka dunia hii kama mwanamke hana mwanaume anakaa mjinga. So mwanamke anadanganya tu fulani, unaona huyu kwa picha, huyu ndio mine. This is mine. Kwa sababu akisema hana atachekwa. Anakaa kwa ndoa ambayo hata si ndoa. Wazee mnalazimisha wasichana wenu wakae na watu ambao si mabwana. Akirudi nyumbani nafukuza yeye, afadhali akae kwako, si mtoto wako, kuliko akae na bwana ambaye atanyonga yeye. Change the mentality. Kama mtu amekubali ukae na bibi, alinde bibi, amhudumie. Na kama wewe bibi unakaa na mwanamume hakuhudumii, rudi kwenu. Unafanya nini huko? Kwani wewe ulienda huko akupiga piga kila wakati na wewe unafurahia?
I want to say particularly very clear here Nairobi. Kama Bwana hakulindi vizuri, wachana naye. That's not from, hiyo sio maneno ya Biblia, ni yangu. Ni yangu. Wachana yeye, kaa nyumbani. Nimesema umedivorce? Sijasema. Wachana na yeye uende na ukae tu huko. Afadhali kwenu kuna furaha kuliko kukaa na mwanaume anakutwanga kila siku. African culture ilikuwa na outlet nzuri. Msichana akiwa na shida anaenda kwao. Kama bwana amefanyia bwana makosa, wanafuata na maneno, anasema msichana yenu mfundishe. Kama yule ambaye alikuwa ajui kupika whole chicken, ajua yote vile iko. Sasa kapikia bwana yake whole chicken, ikawa ni kali kuliko kiasi. Sasa hiyo namwambia, my dear, ende nyumbani, mama akufundisha kupika full chicken. But anasema the best teacher is the husband. Bwana, wewe ndiye the best teacher to your wife. Hakuna mtu mwingine atafundisha bibi yako vizuri kuliko wewe. Sasa unataka aende kwao afundishwe na nani? No, basi peleka yeye aende kwao. Aende kufundishwa. Akija na mafundisho tofauti, usilie. Wewe ndio unafaa ufundishe bibi yako, mwambie hii sitaki kupiga pasi. Kuna wengine anapiga pasi huku na huku. Na wengine anapiga pasi. Unajua mimi nasema? Yes. Eh? Vile iko yangu namna hii, unaiwacha flat, unapiga pasi inakaa mstari huku na nyingine huku. Wengine nataka mstari mwingine mbele. Sasa kama